Katika wimbo wa Safari ya Imani, waimbaji hawa wa kwaya ya Mtakatifu Fransisko Ksaveri wanatualika kujikumbusha maisha yetu ya Kikristo. Kwa kweli nyimbo hizi lengo hasa ni kutukumbusha maisha yetu, kutukumbusha mafundisho ambayo tunayaishi katika imani yetu. Na mafundisho mojawapo ambayo tunafundishwa katika maisha ya imani ni kuishi kwa upendo. Hili ndilo lilikuwa fundisho kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo alipotufundisha kwamba tunapaswa kumpenda Mwenyezi Mungu kama tunavyojipenda sisi wenyewe, na tunapaswa kumpenda jirani yetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Kwa hiyo fundisho hili la upendo linatakiwa lioneshwe katika matendo. Na wanakwaya hawa katika wimbo wa Safari ya Imani wanajaribu kudokeza mambo muhimu ambayo tunapaswa kuyatenda katika kumpendeza Mungu na kuwapendeza watu. Wanadokeza swala la matendo ya huruma. Tunapaswa kufanya matendo ya huruma, kuwasaidia wahitaji. Tunaishi na watu wakiwa na matatizo mbalimbali, watu ambao wanahitaji msaada wetu. Tusifunge macho, tusiache kuwasaidia. Tunaalikwa tuwasaidie, angalau hata kuwatembelea. Hayo ndiyo yanaitwa matendo ya huruma. Kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea watu wenye matatizo mbalimbali, watu waliokata tamaa. Hiyo ndio imani kwa matendo, na huo ndio upendo wa Kikristo ambao tunapaswa kudhihirisha kila mara. Alafu katika wimbo huu wa Safari ya Imani, wanakwaya hawa wameimba vizuri kuonesha kwamba tunapaswa kuishi katika maisha ya kusameheana. Sisi ni wanadamu, inaweza kutokea tumepishana, kumbe tunapaswa kusameheana. Kristo mwenyewe alitufundisha kwamba kama umekosana na mwenzako, usiende kutoa sadaka yako hekaluni, nenda kwanza upatane na mwenzako, ndipo uje utoe sadaka yako hekaluni. Patana kwanza na mwenzako, ndipo upatane na Mungu. Katika wimbo huu tumekumbushwa fundisho hilo, kupatana na wenzetu, kupatana na watu, kisha tupatane na Mungu. Ni hatua nzuri za sakramenti ya upatanisho. Tunapofanya safari ya kiroho kwenda kuungama, mambo hayo tunayasikia mapadi wanapotuungamisha, wanatukumbusha jambo hilo hilo kwamba umepatana kwanza na mwenzako. Ukisema ndiyo, basi vyema, sasa unaweza kupatana na Mungu. La, hujapatana na mwenzako, ni vizuri kwanza ukapatane naye, ndipo uje uungame makosa yako. Kumbe ni utaratibu tu wa maisha ya Kikristo. Na katika wimbo huu wa Safari ya Imani, basi tunapewa nguvu sasa ya kuyaweka matendo yetu, tuseme imani yetu katika matendo, ili tuweze pia kuidhihirisha imani hiyo, kwa sababu imani bila matendo imekufa.
Twendeni waamini katika safari ya kuimarisha imani yetu, tujivike utu wema kwa kufanya yanayompendeza Mungu na watu, kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri.
Kwanza tujisafishe wenyewe kwa kufanya mapatano na wenzetu, kisha na Mungu. Hivyo ndivyo tutakavyoimarisha imani yetu.
Twendeni waamini katika Ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri.
Kisha tuifungue milango kwa walio wahitaji kwa kadiri tunavyoweza. Hivyo ndivyo tutakavyoimarisha imani yetu.
Twendeni waamini katika safari ya kuimarisha imani yetu. Tujivike utu wema kwa kufanya yanayompendeza Mungu na watu. Kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri.
Amri za Mungu na za kanisa tuziishi kwa uchaji, kwa unyenyekevu wa kweli. Hivyo ndivyo tutakavyoimarisha imani yetu.
Twendeni waamini katika safari ya kuimarisha imani yetu. Tujivike utu wema kwa kufanya yanayompendeza Mungu na watu. Kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya uchaji wa Mungu. Tuhubiri.
Tusiache kusali pamoja kama familia, kama jumuiya, hata binafsi. Hivyo ndivyo tutakavyoimarisha imani yetu.
Twendeni waamini katika